Guantanamo Bay. Umeona vitu hivyo?
Huku Guantanamo, huku kalkuleta, nianze na lipi sasa?
Bwana wewe anza na Guantanamo kwa sababu hili ndio gereza kuu ambalo sisi tunatakiwa kwenda kuwahukumu Waarabu.
Wanaliona lakini?
Wanaliona. Gereza la Guantanamo ni gereza ambalo tumeshazungumza. Lina mlango mmoja tu wa kuingia. Kama ni mhalifu utoki. Mtu pekee ndo alionekana mahakama imemwachia huru ni National Ahli. Lakini wale wengine wote walihukumiwa. Na huyu tunakwenda kukutana naye Jumapili. Huyu ndo anayetupeleka sisi hatua ya robo finali. Ndio maana unaweza kuona kila mwana Yanga popote alipo tunakuwa na kalkuleta.
Mwenye tiketi.
Kalkuleta umeiona hujaiona?
Kalkuleta nimeiona, hebu iwashe, nisije kama kalkuleta haifanyi kazi.
Hiyo, asante. Umeona vitu hivyo?
Imewaka.
Imewaka.
Hesabu zinakwendaje?
Hesabu zinakwenda na hii hesabu wana Yanga waisikilize vizuri. Kwa sababu hii hesabu
Yanga, wote wanaoiombea Yanga mabaya na wanaoiombea ifuzu wasikilize vizuri kalkuleta. Haya, twende kazi.
Mimi nasema na wana Yanga na watu wa mpira au wanaotuombea mabaya wakae na mabaya yao, yatawasaidia kwenye maisha yao.
Au na wa calculate kivyao.
Ndio wao makalkuleta yameshazimika. Tunakwenda kucheza na JS Kabylie siku ya Jumapili. Full time. Yanga 2. No, sio 2, imekataa. Ngoja, nakataa hapo.
Inasema ngapi?
Inasoma 3, mimi nilikuwa nimebonyeza vibaya. Umeona? Umeona vitu hivyo? Full time.
Mahesabu makali.
Yanga 3, JS Kabylie 0. Umeona vitu?
Calculator hiyo inasema full time Yanga 3, JS Kabylie 0.
Wakati huo JS Kabylie 0. Alafu mechi hizi zote zinachezwa muda mmoja. Dakika za nyongeza. Wana Yanga wote wameshainuka kwenye viti vyao huku wakishangilia. Baada ya kuwa kienda hapa, ngoja tupige hii. National Ahly pale Egypt.
FAR Rabat.
This FAR Rabat. Full time. Muona vitu hivyo? National Ahly anashinda hii mechi goli 1-0.
Bas.
Mesha. Muona hesabu?
Kwisha habari yao.
Na hizi hesabu ziende vizuri. Yanga anashinda goli 3. National Ahly anashinda goli 1. Kwa nini National ashinde? Hili wana Yanga wanatakiwa kujua. National anatakiwa ashinde mchezo kwa sababu kwanza kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuwa nafasi ya kwanza pale juu. Aongoze kundi yeye. Akapate mchekea huku kwenye watu walio katika kupanga. Jambo lingine, hawa watu wa Morocco na watu wa Misri ni chui na paka. Kwa sababu hawa ndo waliofanya, waliwapiga mashabiki wa National Ahly, waliwafanyia vurugu. Ndio maana unaona Yanga anacheza bila mashabiki katika mchezo dhidi ya FAR Rabat. Kwa nini wale walicheza bila mashabiki? Kwa sababu walifanya vurugu, waliwafanyia watu wa Misri National Ahly. Kwa hiyo mtu ambaye amekufanyia fujo, amekufanyia vurugu, umeumia na wamekupiga, huyu mtu hatakiwi kuachwa salama. Na ndio maana kocha wa National Ahly ukimsikia vizuri anakwambia tunatakiwa kushinda huu mchezo kuhakikisha tunakaa pale juu. Anasema afe kipa afe beki. Lakini pia akaenda mbali akasema natamani kuwaona Yanga wakiingia hatua ya robo finali, sisi National tukienda na Yanga itakuwa inapendeza, kwa sababu Yanga wamekuwa na nidhamu ya mchezo sana sana. Ndugu yangu Kasako, nenda kaangalie michezo ambayo Yanga amecheza, ina nidhamu kubwa mno kwenye safu ya ulinzi. Nenda kaangalie michezo iliyokuwa inacheza Taifa Stars katika michuano ya AFCON, ile safu ya ulinzi yote iliyokuwa inaogopwa duniani. Angalia Morocco wanakuja kubebwa. Mimi nakwambia kama sio Morocco kutumia mazingira yao ya nyumbani, sisi wa Tanzania tulikuwa tunakwenda kucheza fainali dhidi ya Senegali. Kwa nini? Kwa sababu angalia ile safu yote ya ulinzi iliyowanyima raha watu wa Morocco ya Yanga yote ile. Na hii ndio inakwenda kuonyesha ubabe kwenye michuano ya klabu bingwa. Angalia namna ambavyo wamekuwa wanajipanga. Utamuona huku Mohamed Hussein shuka pale, Bakari Nondo baba mwenye nyumba, Dickson Job, Ibrahim Bacca, yani ule ukuta wa Taifa Stars wote uko pale. Hasa wewe unaenda wapi? Kwa hiyo itakuwa ni dhambi kubwa mno Kasako, dhambi kubwa mno kuona Yanga inarudi nyumbani isiende hatua robo finali. Yani sisi tuje tujumuike kwenye vijiwe vya kahawa na watu wa Simba? Hapana, itakuwa sio kweli.
Yaani sisi vijana wa rais wa vilabu vyote barani Afrika tuje tukakae kwenye vijiwe vya kahawa na watu wa Simba ambao wamefeli Zambi.
Kwani Simba wamefeli?
Sasa wanaenda wapi? Yaani Simba hata aoge mjini haendi, anaenda wapi? Anaenda wapi? Simba hata aoge mjini haendi. Ni sana FAR Rabat. FAR Rabat kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo halali na hela. Yaani haya maneno yangu ya mtoto mdogo kutokulala na pesa utakwenda kuyaona siku ya Jumapili. Ametangulia na fedha. Ametangulia na begi. FAR Rabat ametangulia na begi lake stendi. Sisi ndo tuna pesa. Nauli tunayo sisi.
Nyinyi ndo mtaamua aende au asiende, na kimsingi mpaka hivi sasa kwa mujibu wa kalkuleta za wanayanga ni kwamba FAR Rabat haendi popote.
Haendi popote.
Unaifungua tena?
Naifungua tena ni hakikisha.
Au unataka upige tena uone pengine matokeo yanaweza kubadilika?
Nahakikisha Egypt National Ahly vs FAR Rabat. Hiyo hiyo inakuja full time. National Ahly goli 1, FAR Rabat 0. Umeona vitu hivi vimefunga. Huku upande wa Yanga, Dar es Salaam Young Africans anaingiza goli 3 kwa bin sufuri. Bas. Bas, na nikipigaga mimi kalkuleta.
Kapteni ameshasema, wewe nani upinge?
Wewe nani upinge? Mimi nimesema afe kipa, afe beki, afe Masai, afe Mangati na mapanga yao na masuka. Sisi hao robo finali.
Simba wanasema hesabu zenu ni ngumu, hamna uhakika kama mnakwenda.
Achana nao. Nilishakwambia Simba hata waoge mjini hawaendi. Wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Timu mbovu, huna pa kwenda, huna cha kuingiza chochote. Wewe uliona wapi kwenye michuano hii mtu kwenye ardhi ya nyumbani anagawa utamu kila sehemu tu? Wewe uliona wapi? Alafu useme kwamba unaona unataka kwenye michuano. Hao asili yao ni huko shirikisho. Na ndio maana tumetoa taarifa. Kama itawapendeza CAF wawarudishe huku chini shirikisho, huku ndo saizi yao, huku kwa wanaume wawaache huku wasije, wanakuja kutuharibia tu miundombinu. Hey.
Mwanaume aliyeshiriki mara 7 mfululizo.
Huyo ni mvulana. Wanaume ni wale ambao mpaka sasa hivi wana alama nyingi za kutosha. Ya, mvulana mtoto mdogo sana usimu.
Wanasema kiwango cha wachezaji kimeshuka pengine kuelekea katika mchezo unaofuata wa maamuzi ambao ni mchezo wa mwisho. Wanapata wasiwasi watu kama Young Africans inaweza kupenya kwenye tundu la sindano.
Wao ndo wanapata wasiwasi. Nilishakupigia hesabu ambazo tayari wanayanga wote tumepiga hesabu hizo. Sawa. Amini ninachokwambia. Ijumaa tatu Mungu akitufikisha uhai tukutane hapa, mimi nitakuwa na kalkuleta yangu kukuhakikishia zile hesabu. Je, ni za kweli au sio za kweli? Mimi naamini moja kwa moja kwa nguvu ya wanayanga, nguvu ya wananchi, nguvu ya watu wa Pemba, watu wa Unguja, tunakwenda kuhakikisha tunapata ushindi wa kutosha sana. Lakini vile vile ni watoe hofu wanayanga. Tayari tumeshapata uhakika wa kutosha kutoka pale Egypt kwamba National Ahly atakwenda kumfurumusha vibaya mno.
Kuna nini nyuma yake? Mbona kama kuna uhakika kwamba FAR Rabat inaenda kupoteza dhidi ya Al Ahly?
Kwanza, jambo la kwanza ni wao kuwa wagomvi, wamewafanyia fujo watu wa National.
Wao mnaungana na National.
Ya, tunaungana nao na tayari tumeshazungumza. Tumekubaliana wao watahakikisha wanawafurumisha goli nyingi tu za kutosha. Kwa hiyo lazima wamuheshimishe rais wa vilabu vyote barani Afrika.
Sasa na nyinyi mkipoteza dhidi ya JS Kabylie,
hatuwezi kupoteza kwa mtu kama yule. Yaani wewe nyumbani kwako umeshindwa kutufunga. Sisi nyumbani kwetu aliyekuja hapa alhamdulillah ametoka na alama moja na amesherehekea sana National. Wewe nani uje utufunge sisi nyumbani hapa, mtoto mdogo kwenye kundi haupo, hauna hata chochote.
Hata FAR Rabat anajipanga kupata sare tu.
Yaani yule JS Kabylie kama angekuwa anacheza na Simba, hapo ndo ungesema anaenda kuchukua matokeo.
Kwa nini Simba?
Sasa Simba si mbovu? Simba mbovu.
Esperance ni mbovu.
Esperance?
Petro ni mbovu.
Petro mbovu ndio. Wewe unamwona mzima yule. Hivi yule Petro Atletico na anacheza na Yanga mechi ile. Mimi nampiga ngapi? Sina nampiga 6 yule. Petro.
Mbona sema hata FAR Rabat iliyowafunga bado ni mbovu?
FAR Rabat nataka nikwambie kama umeufuatilia mpira ule. Ndio maana nakwambia wakati mwingine uchawi upo kwenye mpira. FAR Rabat wamefanya uchawi wa hali ya juu. Sio, unanielewa? FAR Rabat kama sio kufanya uchawi na ushirikina wa kutosha, mimi ile mechi nilikuwa nashinda. Wewe shahidi, nenda kaangalia ile mechi. Nani aliyeingia kwenye hatari mara nyingi? Yanga amenusa hatari katika ule mchezo wa dhidi ya FAR Rabat mara nyingi.
Prince Dube mwana mfalme, yeye na goli hilo hapo, kipa anaenda kufuata mali inatoka nje. Uongo, inagonga nguzo narudi. Uchawi huo Waarabu, uchawi wa Kiarabu leo kusoma soma dua.
Sasa ndio wanaupeleka Misri.
Dube tena kwa mara nyingine anakwenda kutaka kuweka kamba, anapandisha juu. Clement Mzize, mimi wale FAR Rabat nilikuwa napiga goli hizi tatu, watoto wadogo wale. Nimeshakwambia FAR Rabat underdog kwetu.
Tatu, nikiangalia shots ambazo zimepigwa kwenye huo mchezo ni tatu peke yake, total shots ni tatu, big chance ni moja.
Nani big chance? Ile nafasi ambayo Prince Dube anaweka kamba na gonga nguzo narudi. Kuna nyingine tena yuko yeye mwenyewe ndani ya boksi anapaisha juu. Clement Mzize ametafuniwa hiyo hapo, weka kamba hiyo hapo.
Nafaka tatu hapo.
Si ndio hizo na ndio ilikuwa goli tatu. Kwa nini unafikiri na
19?
Wao wamepiga?
19.
Wamepiga golini au wamepiga nje?
Yaani magolini zingine za on target, on target.
Wale watoto wadogo.
Watoto wadogo.
Wale watoto wadogo. Niamini mimi ninachokwambia.
Oh, calculator ndo tuizingatie zaidi.
Calculator izingatie. Jamani, izingatieni hii calculator. Msije mkaniona mimi mwenda wazimu baadaye.
Neno la mwisho waambie.
Neno la mwisho la kuambia wana Yanga popote ulipo ulimwenguni. Ukijaliwa kufika pale katika gereza kuu la Guantanamo Bay Zanzibar, itakuwa vizuri twende tukasapoti timu yetu. Wewe ambaye upo mikoa mbalimbali, hakikisha sasa hivi unaanza kuandaa safari yako kwa ajili ya kuelekea Guantanamo Bay, New Amani Zanzibar. Amini ninachokwambia mimi. Nakwambia tena, narudia mimi tena kwa 100% na zaidi. Sisi tunakwenda robo finali.
Wasisahau calculator lakini.
Beba kalkuleta yako twende tukazipige zote kule, na hii unayoiona Kasako hii ni kidogodogo. Tayari kuna kalkuleta kubwa sana na umri wa mtoto. Yaani ile ni sana umri wa mtoto ambaye uko darasa la 3. Inakuja ile inakwenda nayo Zanzibar Kwa ajili ya kwenda kufanya hesabu Vikokotoo, hesabu za kutosha.
kwa ajili ya mahesabu. moja baada ya nyingine.
Tena ile ndio itakuwa inaonyesha na uwanja una wachezaji watapita wapi kuweka goli la tatu. Itakuwa inaonyesha upande wa pili National kule ameshaweka goli dakika ngapi? Full time kule National ameshinda, sisi huku tumeshinda na tumeingia robo.
Hiyo ni calculator yako. Inaitwaje?
Hiyo calculator? Hiyo inaitwa calculator screen board screen, yani ile screen kubwa ile. Si umeelewa?
Ile calculator big screen.
Ya, itaenda kwenda kuonekana pale.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.